Wagonjwa wa saratani kaunti ya Kwale wanaendelea kuhangaika kutokana na kutokuwepo kwa huduma za matibabu za ugonjwa wa saratani katika hospitali za kaunti ya Kwale. Wagonjwa wanalazimika kupata huduma hizo katika kaunti za Nairobi na Mombasa, hali inayoongezea gharama ya matibabu. Mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga anaangazia masaibu ya waathiriwa wa kansa.
Watoto wanne katika kijiji cha Sawasawa hapa Msambweni, kaunti ya Kwale. Ameugua saratani ya matiti miaka 3 sasa, hali ambayo anasema ilibadilisha kabisa mkondo wa maisha yake. Mama huyo alikuwa anajitegemea kwa kufanya kazi za kijungujiko.
Sina kazi yoyote, maana daktari ameniambia nisifanye kibarua chochote, nisifanye kazi nzito nzito, na mimi biashara yangu ilikuwa ni ya kukanda unga, kupika chai, kupika vyakula, yani business. Napika vyakula nikiuza.
Mwanaha alikatwa titi lake la kuume katika hospitali ya rufaa ya Msambweni na kuarifiwa kuwa matibabu yanayotumia mionzi ambayo yanahitaji yanapatikana katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na hospitali binafsi za Nairobi, huduma hizo zikiandamana na gharama kubwa za matibabu.
Daktari akaniambia sasa hapa tiba yetu imefikia hapa. Hiyo tiba nyingine ambayo tunataka tutoe wasiwasi kuwa vile vidudu vimeisha ni ukachomwa. Na kuchomwa hospitali ni tatu. Kuna Nairobi Hospital, kuna Kenyatta Hospital.
Hiyo matibabu yako na gharama kubwa sana, ndiposa mtu hata akifikia mahali ya kuwa anarifaiwa Nairobi, basi huwa huku chini ameisha, pesa hana kabisa. So unapata mtu ukifikia hapo matibabu yanashindikana na hatimaye mtu ana lose hope kimaisha.
Nikaambiwa kufikia hapo sisi tunahitaji 203,000. Hiyo ni gharama tu ya hospitali, mbali malazi, mbali kula kwangu, mbali kutoka pale ninapoishi mpaka kufikia kwenye hiyo hospitali kwenda kufuata haya matibabu.
Wenyeji wakitaka kuboreshwa kwa huduma za matibabu katika hospitali za Kwale ili wagonjwa wa saratani wapate huduma hitajika nyanjani badala ya kusafiri hadi jijini Nairobi kwa matibabu. Takwimu zikionyesha kuwa visa viwili vya saratani husajiliwa kila siku Kwale, wengi wakiathirika na saratani ya mlango wa uzazi.
Kulingana na mimi mwenyewe venye hali yangu ni ya kinyonge, hii pesa iko juu, siwezi. Lakini sasa nimeambiwa niende huko Kenyatta Hospital, huko Kenyatta University.
Wagonjwa wa kansa sasa hii wametapakaa, wako wengi, ndiposa hata akienda kama huko Makadara unapata mtu kupata nafasi ile ya kupata ile tiba pia mara nyingi huwa ni shida. So inakuwa vizuri zaidi kama kunaweza angaziwa na tukapata hata kama ni kituo chetu cha mambo na kansa hapa Kwale County.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha ujenzi wa kituo cha matibabu ya ugonjwa wa saratani kwa gharama shilingi milioni 65. Kituo hicho kikitarajiwa kuhudumia wagonjwa 40 wa saratani punde kitakapokamilika mwaka ujao.
Kwa hivyo ni kituo ambacho tunajua miezi hii michache jengo litakuwa limekamilika, na hivi sasa pia tuko katika nafasi nzuri ya kuangalia mambo ya vifaa.
Mahangaisho ambayo wagonjwa wa saratani wanapitia katika kaunti ya Kwale ni thibitisho kwamba serikali za kaunti hazijaweka miundo msingi hitajika ya kukabiliana na maradhi kama saratani. Nick Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Sawasawa, kaunti ya Kwale.